Nimefarijika na mada kuu ya kongamano ambalo ni mabadiliko ya kidigitali kwa ajili ya kuboresha usimamizi na ugavi kuelekea maendeleo endelevu. Mada hii imekuja wakati sahihi ambapo serikali imejenga mfumo muhimu wa kielektroniki, yaani National Electronic Procurement System of Tanzania, LNEST. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kuwa katika hotuba yangu ya bajeti kuu ya serikali niliyoisoma bungeni mwaka jana, mwaka wa fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024, nilitoa dira ya serikali kuhakikisha ununuzi unafanyika kwa njia ya mtandao kwa kuzingatia bei halisi ya soko ili kupunguza gharama katika ununuzi wa umma na kuleta tija kwa taifa katika utekelezaji wa mnyororo wa ununuzi na ugavi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua umuhimu wa taaluma ya ununuzi na ugavi kupitia wataalamu wake katika kutekeleza dira hii ya serikali kwa vitendo na kuhakikisha gharama kwenye ununuzi wa umma inapungua kwa maslahi ya Watanzania. Ninyi ndio mnaosimamia bajeti za serikali kwa kiwango kikubwa. Takriban zaidi ya 70% ya bajeti ya nchi kila mwaka inakwenda kwenye hizi shughuli za manunuzi. Sasa ni moja ya eneo pia hili la kufanya uamuzi kizalendo. Kazi hizi wapeni Watanzania, kwa sababu kila nchi ina wananchi wake. Mimi hata sipati shida kusema wapeni Watanzania, wala sio ubaguzi. Wapeni Watanzania, ndio nchi yao. Juzi tumefanya sherehe ya uhuru wa miaka 62. Tutakaa Watanzania wanaajiriwa tu na wageni mpaka lini? Yaani kweli kabisa mtu mwenye miaka 62 bado hana uwezo tu. Atapata lini uwezo? Lazima tutengeneze makampuni very strong yaweze kulipa kodi. Lazima tutengeneze makampuni very strong yaweze kuajiri. Watavuka, watatoka tu wenyewe kufanya briefcase company, kampuni likishamiri likaanza kufanya shughuli kubwa, zinavuka hata mipaka, linafanya hata nje ya nchi. Wataajiri watu tu, wataajiri watu. Watanzania, watoto wa Kitanzania watapata ajira. Yale masharti mengi yanayozuia wazawa yanatoa nafuu kwa watu wa nje, na mabenki nitawaambia. Yale masharti mengi yanayozuia wazawa yanawafunga shingo kabisa mzawa mpaka asafoketi, alafu yanaruhusu wageni. Hapana, wekeni upendeleo kwa wenye nchi yao.
Kipekee kabisa nichukue fursa hii kukukaribisha wewe Mheshimiwa mgeni rasmi na kuwakaribisha wataalamu wa manunuzi na ugavi na washiriki wote wa mkutano huu katika mkoa wetu wa Arusha. Natambua kuwa mkutano huu umeweza kuwakutanisha zaidi ya wataalamu zaidi ya 1700 kwenda 2000 ndani ya mkoa wetu. Hii kwetu sisi kama Arusha ni fursa na tunafurahi sana uwepo wenu. Natambua umuhimu wa wataalamu hawa wa kada hii na kukutana kwao hapa, naamini watapata muda mzuri kwa ajili ya kujadili, kubadilishana uzoefu na kujengeana uwezo ili kuboresha ufanisi kwenye taasisi zetu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuwaalika na kuhakikishia kwamba mkoa wetu wa Arusha ni mkoa salama sana. Nimearifiwa kuwa washiriki wa kongamano hili wana ratiba ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Arusha. Kwa wale wanaojua hifadhi ya taifa ya Arusha ni moja ya hifadhi nzuri na za kipekee sana.
Hili kongamano ni la 14 la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi tangu bodi hii iundwe. Katika kipindi chote hicho, bodi imefanikiwa kutekeleza majukumu yake ya kisheria na changamoto kadhaa. Wakati tukijumuika leo kwa kongamano hili la 14, naomba uniruhusu nitaje baadhi ya mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya bodi kwa mujibu wa sheria namba 7 ya PSPTB. La kwanza, bodi imeendelea kusimamia na kukuza fani ya ununuzi na ugavi nchini, ambapo inaendelea kuhuisha mitaala ya mafunzo ya kitaaluma yenye kujikita katika umahiri ili kuzalisha wataalamu wenye ujuzi na umahiri katika utendaji Katika mnyororo wa ununuzi na ugavi. Katika kaguzi zinazoendelea, PSPB imebaini kuwa kuwepo kwa upungufu mkubwa wa wataalamu wenye sifa stahiki hususan katika halmashauri za miji pamoja na wilaya na manispaa nchini. Sambamba na hilo, upungufu wa watumishi wenye sifa umepelekea baadhi ya halmashauri na taasisi za umma kutumia watumishi ambao ni nje ya taaluma ya ununuzi na ugavi.